Mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli hii ya Pilgrim TV Online, tupo moja kwa moja live. Tumeenda kwenye hiyo nyumba ambapo kijana Zakayo alikuwa anakaa, na hilo tukio la kukimbizwa au tukio la kuchanganyikiwa limemkutia hapo. Au unaoona mbele yako ni wajumbe au ni wapangaji wezie ambapo walikuwa wanakaa pamoja, na mmoja wapo alikuwepo kwenye hilo tukio, walioshuhudia moja kwa moja toka mwanzo mpaka mwisho la tukio la kijana huyo Zakayo kilichomkuta. Labda nianze na dada Oliver Kilemba cheupe. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Ashura.
Ashura. Okay, Ashura. Na nani dadangu hapa?
Zakia.
Zakia. Nikajua Zakayo mdogo samani. Au naona pana Zakia na Ashura ni majirani wa karibu sana, ndio walishuhudia na walikuwa bega kwa bega kumsaidia, walikuwa wanaishi vizuri. Labda naomba nimuulize mmoja mmoja, nikuulize dada kwanza hapa, unafahamiana vipi na Zakayo? Ulikuwa unafahamiana naye vipi na ana muda gani kuwepo hapa na kitu gani labda kilichomkuta, sababu ni nini?
Mfahamu ni kama tu mpangaji ambaye hapa amehamia na siku 5 toka ahamie, ameenda kazini, amerudi kufungua chumba chake. Ndio sijajua akakutana na nini, akaanza tu kupiga kelele, sijui alichokiona ni nini
Okay.
kwake.
Alitoka kazini akaja akafungua chumba, ndani ya sekunde kadhaa akakutwa na hicho kitu.
Ndio akapata
Inasemekana hii nyumba ni nyumba, mwenye nyumba hayupo au yupo mwenye nyumba?
Mwenye nyumba hayupo.
Hayupo. Ni nyumba ya ulisi. Je, historia ya hii nyumba labda dadangu unaipata?
Ni yani nisiwe nani sana, ila ana mtoto wake anaishi Dar es Salaam. Kwa kuna mtu hapa kamkabidhi au anamkusanyia kodi. Yani kwa kifupi tu ni wapangaji ambao tunaiangalia hii nyumba.
Okay, inasemekana mambo kama haya ni mambo ya kishirikina au nguvu za giza zimetawala sana kwenye baadhi ya nyumba za kupanga za watu wanakoishi bila kujua nini ni nini ni nini. Nyumba zinakuwa zina mizimu, zina nini, wala wapangaji wanapangishiwa tu nyumba hivyo. Je, nyinyi mna imani kama hicho chumba labda au hii nyumba inamilikiwa na nguvu za giza?
Yani hapa sisi ni wapangaji wa muda mrefu, kwa sababu huyo Zakayo ametukuta humu ndani. Kwa hiyo hatujawahi kukutana na kitu ambacho tumekiona, si wenyewe tumebaki na taharuki tu. Kwa hiyo hatuelewi ni nini kilichompata labda huko katika mihangaiko yake, au kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanajiingiza kwenye mambo ya kijinga, yani tuseme mambo ya makundi mabaya.
Okay. Ya, kama uvutaji sigara, bangi.
Kwa hiyo hatuwezi kujua labda kavuta bangi au kakutana na nini huko, hatuelewi.
Okay. Je, hilo tukio lilotendeka, je, lishawahi kujitokeza tena hivi karibuni au siku za nyuma huko kabla hapa?
Halijawahi.
Halijawahi.
Ndio kwa mara ya kwanza hivi ndio maana tumebaki tuna taharuki yani.
Nyinyi mlipokeaje ili tukio?
Sisi wenyewe tumelipokea kwa mshtuko mkubwa sana.
Na kwa sababu hamkutegemea kitu kama hiki.
Tegemea kitu kama hicho.
Yaani kama hapa mi hivi nawaza tu mume wangu akirudi nimwambie tu tutafute tu nyumba sehemu nyingine.
Kwa kifupi mtaka kuhama.
Yaani kwa kifupi, yani binafsi yangu mimi.
Au dadangu hutaki, unataka uende kukaa humu?
Hapana, na mimi naungana na mwenzangu.
Kwa sababu mambo kama hayo tumezoea kuyaona kwenye movie za Kinigeria.
Sababu inaweza ikawa limemtokea huyu Zakayo, kesho tena sisi kwa mwingine.
Kesho likatokea kwa mwingine.
Kwa hiyo ni bora tu tutafute utaratibu wa kuhama.
Hatuwezi jua.
Mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, na unaendelea kupata mawili matatu kupitia kwa hawa mabinti ambaye ni majirani pia ni wapangaji wezie na Zakayo. Je, mwenye nyumba mlishai kumwelekeza labda kodi kwanza mnalipa shilingi ngapi?
Hapa kodi 20,000 kwa 30.
20,000 kwa 30. Okay. Na Zakayo alilipa kodi ya muda mrefu au amelipa kodi ya
Alilipa ya miezi 6 tu na ana siku 5.
Tumesikia kama anataka kuondoka na hawezi kurudi tena hii nyumba kwa sababu ya hilo tukio lilomkuta. Nyinyi mnalipokeaje na mnamshauri vipi? Je, aondoke moja kwa moja au arudi tu kwenye hii nyumba?
Yaani kwa kifupi, kwa sababu si toka alivyotoka
Shauri aondoke.
Ndio.
hatujajua kaelekea wapi, hatujui huko kakutana na nini tena, hatujajua, maana wote tumebaki tu na mshangao. Kwa hiyo hatujui kama atarudi au ataondoka, hatuelewi.
Sawa, umedokeza hapa kama umeolewa. Je, Zakayo alikuwa na mchumba au mke?
Yaani ana siku 5, ana siku 5, hatuelewi, ila anakuja mwenyewe peke yake, ataongea ongea, atawachekesha chekesha, anaingia kwenye chumba chake.
Na inasemekana ni mcheshi sana Zakayo.
Tena sana.
Ni mcheshi.
Sasa hajai kupata hata hajai, unajua vijana hawa bwana, Hajawahi hata Zakayo akarushia nyavu kwa nani au kwa sababu wote ni wake za watu.
Sema hatujajua kwa sababu ndo ana siku 5, labda angekaa mwezi angejiopolea, hatuwezi jua.
Kwa sababu ana siku 5 tu hatujajua.
Siku zote wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Nyinyi mlivyokuwa mnamuona yule kijana Zakayo kabla hajamkuta hilo janga
Ni mcheshi tu.
Sema utani utani wake tu, labda angejiopolea mmoja.
lake. Na, jamani mpenzi mtazamaji, tunacheka kama mazuri, lakini ndio kitu cha uhalisia ambacho kweli kimetokea kwenye hii nyumba, na hawa ndio washuhuda wa karibu. Yaani kusema wa karibu, yani toka anaingia ikiwa yupo na afya yake vizuri, ana furaha yake vizuri, hawa ndio waliompokea na mpaka anachanganyikiwa naondoka, hawa ndio walimuona na hilo tukio wameshangazwa sana. Kama nilivyosema, kama hujasubscribe endelea kusubscribe channel hii, uendelee kupata update mbalimbali kupitia channel hii. Je, dadangu, wewe kama wewe naamini umepanga nyumba nyingine nyingi zaidi ya hii hapa. Je, ulikotoka huko ushaikutana labda na hili tatizo au ushai kuona mtu hapa mtaani kama ameshatokwa na hili tatizo?
Yaani sijawahi kuona, nasikiaga tu kwenye ma TV humo na kuangalia, ila matukio huko yanajitokeza na tunayasikia, lakini sijawahi kushuhudia, ndo hili la kwanza.
Una imani kama uchawi upo?
Inawezekana ukawepo, ila kwa vile mi haujawahi kunikuta, kwa hiyo sielewi.
Au Zakayo alifungia kitu chochote huko ndani, huko ndio kilicho nani, au kuna mtu alimfungia kasirika, kwa nini umenifungia siku zima, afu ndo akamkamata hivyo? Dadangu, wewe unalizungumziaje? Unajua mambo ya imani hayajulikani vizuri haya.
Hapo kwa kweli.
Kwa hiyo hatuwezi tunaweza sema imani, kumbe kuna mtu alimfungia ndani huko. Je, yeye alivyotoka hamna mtu yeyote aliyetoka labda mkamuona?
Hamna mtu yeyote aliyetoka.
Hakuna aliotoka zaidi yake.
Hamna aliyetoka mtu yeyote.
Ndio.
Kwa hiyo hicho chumba saizi kimefungwa au kimefunguliwa?
Tumeamua tu tukirudishie.
Mmekirudishia. Okay. Sasa nyinyi mtaendelea kuwepo tena kwenye nyumba au mna mpango tu wa kuondoka?
Yaani kama nilivyokuahidi mwanzo, ndugu mtangazaji, namsubiri tu mume wangu arudi niondoke zangu. Kwa sababu unaweza ukalala usiku ukaweweseka kwa mauzauza tu haya yaliyotokea leo hii mchana.
Akatokea.
Mimi hata kupika hapa saizi nawaza.
Okay. Je, kiongozi wa mtaa au huyo ndugu mwenye nyumba huyo ambao umesema mtoto sio mwenye nyumba ana taarifa hizi zilizotokea kwenye nyumba yake?
Yaani sasa hivi ndo tunataka tumjulishe.
Sana.
Mnataka mjulishe. Okay, kwa sababu tukio limetendeka leo, si ndio maana yake?
Sio muda sana, yani kama dakika 20 hivi zilizopita.
Jamani, hii tukio ni la moto. Yaani kusema la moto, yani kama uji bado unatokota, yani ni tukio halali na tukio la ukweli, ni kitu ambacho kimegusa sana mioyo ya watu kama mlivyomsikia mama akizungumzia hilo tukio, ila bado hatujakutana na Zakayo mwenyewe tujue kwa undani, au anaweza kuwa wajue, lakini yeye anaweza kutuelekeza nini kilichomkuta, sababu ni nini. Je, hakuaga nyumbani kwao walikotoka, aidha alikuwa na ugomvi na mtu amemfanyia visa, yani mambo mengi tutayakuta humu humu ndani ya channel hii ya Pilgrim TV Online. Endelea kufuatilia update mbalimbali ambazo tutaendelea kuzirusha. Ili tukio jamani ni tukio la kweli, real story, real story ambayo imetokea mjini Iringa, mtaa Makorongoni, sijui wanaita ni mtaa gani huo, kunaitwaje huko?
Mtaa wa Mwembe.
Mwembe Togwa. Ya, ni Mwembe Togwa. Ili tukio ndio lilikotendeka. Kwa hiyo msikae mbali na channel hii, msikae mbali na tukio hili, muendelee kupata story mbalimbali na taarifa mbalimbali. Kwa hiyo natamani sana muendelee kufuatilia, msubscribe. Muendelee kusubscribe account hii. Je, wewe umeolewa? Dadangu hapa umeolewa?
Nimeolewa. Ndio.
Okay. Wote waume zenu wameenda kazini.
Ndio.
Hamjapata mshtuko labda mkimbie na nyie kwa sababu
Yaani tumekimbia mpaka hapa tumerudishwa tu.
Kukimbia tumekimbia.
mmerudishwa tu?
Tumerudishwa tu kwa sababu tumeona milango tuliacha wazi, wasije tena wezi wakaingia wakabeba.
Ingia wakaiba.
Maana sasa hivi hakuamini.
Kama dada hapa anaonekana na mawazo sana kwa hili tu.
Na mawazo sana. Sana mtumishi.
Aisee, ni tatizo hili. Kwa hiyo unawashauri nini watu? Unajua haya mambo yanaweza kuwa ni mambo ya giza au ni mambo ya madawa vijana. Unawashauri nini? Je, tuwe tunasali au twende kwa mganga tu tunazindika na nyumba vyombo tunavyoingia tu tunavizindika kwanza kabla tujapanga, au unashauri nini?
Yaani kiukweli Mungu ndo kila kitu.
Nashauri tu tunamuomba sana Mungu.
Mungu ndio kila kitu.
Mungu ndo kila kitu.
Okay, so tunahamia tu, tunatoa vitu vyetu, tunakuja tunaweka tu hivyo, sio? Yanaweza katokea kama haya yaliyotokea.
Yanaweza akatokea.
Ndio.
Sasa tutampatia wapi? Labda unamjua labda rafiki yake na Zakayo ambapo anaweza kuwa ameenda au
Yaani kiukweli kwa sababu ndo ana siku 5.
Ndio.
Sijui umenielewa. Yaani akifika hapa ndo hivyo anaondoka asubuhi, muda mwingine hamuonani, muda mwingine ndo hivyo akirudi kama hivi leo tu kawai, sasa hivi sijajua kilichomrudisha nini.
Wazazi wake labda na Zakayo
Yaani hatuelewi chochote.
Wajui.
toka amefika hapa mmesema na siku 5.
Ndio.
Je, Ushai kumwona mtu yeyote amekuja, aidha rafiki yake wa kiume, binti amekuja ndani kwake?
Hapana.
Hamna. Yaani alikuwa anaishi yeye kama yeye hivyo.
Kama yeye.
Jamani, hiki ni kitendawili kitateguliwa, lakini endapo tutakutana na muhusika mwenyewe ambaye amekutwa na hili tukio. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia na kusubscribe kama hujasubscribe na kushare na kulike page hii ili tuweze kupata update mbalimbali la hili tukio la kijana Zakayo aliyekabwa, sijui amerogwa, hatujui kama nyumba ina majini, hatujajua. Kwa hiyo wape ushauri neno watu ambao wanapo kwenye nyumba za kupanga kama wewe, kama nyie. Kwa hiyo tuanze labda na dada yangu hapa, unawashauri nini watu au una jamii inayokutazama mbele yako, unaishauri nini na unawaambia nini na unawaachia ujumbe gani kuhusu hilo tukio lilotendeka?
Yaani kwa kifupi ndugu zangu, tusikurupuke. Tusikurupuke na pia tusiangalie makundi. Makundi ni mabaya. Hatuwezi jua labda Zakayo kakutana na nini huko au kashauriwa nini mpaka amemkuta yote, hatuwezi jua kwa sababu kwa hii nyumba kwa sisi ambao tulikuwepo tungekuwa tumekutana nayo matukio. Kwa hiyo hatuwezi jua huko labda alikotoka amepatwa na nini. Ila kiukweli jamani, tumwamini Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Okay, asante. Dadangu hapa.
Tumwombe sana Mungu, tunavyohamia kwenye nyumba, maombi ndio kila kitu.
Ndio. Okay. Basi sawa, sisi tunataka tumtafute Zakayo atuelekeze ili tuweze kuelewa hilo tukio lililomkuta. Kwa hiyo msikae mbali na sisi, tunaweza tukawarudia tena kwa ajili ya kuja kuchukua mawili matatu kama endapo tukionana naye huyo Zakayo. Tunashukuru sana.
Sawa.
Haina shida.
Asante.